Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Diamond bwana amefanya kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni kashfa kwa Harmonize. Kama tulivyozungumza katika video iliyopita kuhusiana na sakata hili ambalo sasa hivi lina make headline sana huko mitandaoni, ni kwamba Diamond bwana amesema kuna kitu ambacho kimetokea bwana kwa msanii wake pale WCB ambaye ni Zuchu. Zuchu bwana amenunua Range Rover fulani hivi kali sana kubwa. Sasa baada ya Zuchu kununua Range Rover ile, ni kwamba Diamond bwana ametia neno kuhusiana na manunuzi hayo ya Zuchu na hiyo Range Rover yake mpya, ambapo amedai kwamba amemsupport sana, amemsifia sana Zuchu, lakini kuna kitu ambacho amekifanya extra ambacho watu bwana kidogo huko mitandaoni hawajaridhishwa nacho, ukizingatia kwamba hizi Range zimekuwa nyingi sana hapa mjini na Harmonize alikuwa ana claim kwamba yeye ndo ameinspire watu kununua Range Rover, na kama mtu hana Range Rover basi asiongee naye. Sasa hicho ndo kitu ambacho kili happen, nadhani Diamond anaikumbuka hiyo na aliiona. Sasa this time around baada ya Zuchu naye pia kununua Range Rover bwana, ni kwamba Diamond amempongeza Zuchu alafu akasema kwamba anataka amerasimisha sasa. Diamond amerasimisha kwamba rasmi kuanzia sasa hivi Range Rover ni gari za maqueens wapambanaji hapa mjini. Yaani akiwa anamaanisha kwamba ni gari hizo za Range Rover ambazo Harmonize alikuwa anajitamba nazo ni kwamba ni gari rasmi kwa wapambanaji, yani wadada au mamalkia wapambanaji hapa mjini, kitu ambacho watu wengi sana wametafsiri kama vile hii ni clapback au amemjibu Harmonize kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho watu wameona kabisa kwamba sio kitu kizuri, ni kama vile dharau, fedhea, kebei, ngebe, nyodo kwa msanii huyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na watu wengi sana kiukweli huko mitandaoni bwana wameanzisha mijadala, yani kumekuwa na mjadala mzito kweli kuhusiana na maneno ambayo ameyasema Diamond Platnumz baada ya Zuchu kununua Range Rover, na yeye akadai kwamba Range sasa hivi ni gari za wadada wapambanaji hapa mjini. Haya bwana, sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, kuna page kadhaa ambazo zinamsupport Harmonize zimeanza kuja juu. Kwa mfano kuna page hapa wamekuja wamezungumzia hilo swala wakidai kwamba wakati huo bado huku watu wanahisi kabisa kwamba Harmonize anatafuta jinsi ya kumjibu Diamond, yani hajakurupuka kumjibu on the spot. Kuna kitu na yeye pia Harmonize ametulia kwanza, anataka atie neno ajibu haya mashambulizi, kwa sababu sidhani kama Harmonize kweli anaweza akanyamaza kimya kwa haya maneno ya ovyo ambayo ameyazungumza Diamond, ambayo kwa namna moja au nyingine anaweza yakawa yanamuhusu yeye. Sasa kuna mtu hapa amepost amesema kwamba hata Rolls Royce pia ni gari za mabinti wapambanaji bwana. Huyu jamaa ameandika hivyo, alafu akaelezea hapa chini kwamba Diamond aache matusi bana, anaposema Range Rover ni gari za wanawake wapambanaji hapa mjini, anakuwa anamtukana Harmonize. Kwa hiyo Hamo ni mwanamke mpambanaji? Ameuliza hivyo. Akaendelea kusema kwamba I say Diamond amekosea sana. Kuna wanaume wengi sana wenye Range Rover huku mtaani, kwa hiyo hawa nao pia ni wanawake wapambanaji? Ameuliza hivyo. Umeona? Ya, hii kitu ni kweli kwa sababu watu wengi sana kiukweli wana gari za Range. Wengi sana wana Range. Yaani watu wengi sana ambao wamehaso, wamefikia katika hatua fulani, anaona kwamba okay, ngoja nijispoil au nijifanyie, nijinunulie kitu ambacho mwenyewe nitakuwa proud na kujisikia vizuri kwa accomplishment ambazo nimezifanya. Wakina DJ LB na watu wengine kibao bwana hapa town wanaendesha Range Rover. Sasa hiki kitendo cha Diamond kuzibatiza hilo jina kwamba Range Rover ni gari za wanawake wapambanaji, da, sasa imewagusa watu wengi sana kiukweli, na watu wengi sana nadhani watakuwa wamekerwa na maneno ambayo Diamond ameyazungumza. Of course sawa, wadada wengi sasa hivi wamenunua Range Rover hapa mjini, ma celebrity wengi sana wa kike wamenunua Range Rover hapa mjini, lakini sio kwa kusema hivi bwana kwamba Range ni gari za kike, kwa sababu watu bwana wametoa milioni zao 80, 90, 100 kwa ajili ya kwenda kununua gari, alafu unakuja kusema amenunua gari ya kike au namna gani vipi, inakuwa kidogo haijakaa sawa. Kama vile ile kauli ambayo ilikuwepo hapo zamani kwamba ST zikawa zinaitwaga ni vijola au ni za gari za kike au ni gari za watu wananunuliaga michepuko yao, unaona vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo lakini ndo utani huo jinsi unavyokuaga huko mitandaoni kwa ajili ya kuchangamsha game. So huyu jamaa akaendelea kusema kwamba I say Diamond amekosea sana, kuna wanaume wengi sana wenye Range Rover huku mtaani, kwa hiyo na wao pia ni wanawake wapambanaji, ameuliza hivyo. Akaendelea kusema kwamba Diamond ametudharau sana sisi wanaume wenye Range Rover. Diamond ametudharau sana sisi wanaume wenye Range Rover, kwani yeye anajiona nani? Au kisa ana Rolls Royce? Kwa taarifa yake tu, wanawake wapambanaji mjini wanaweza pia wakanunua hata hiyo Rolls Royce. Aache matusi bwana, ameandika hivyo.
So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa comment. Kwenye upande wa comment, yani maoni ya wadau, kuna mtu hapa amekuja hapa anaitwa Mary Simba amesema kwamba bwana, nunueni basi hizo Rolls Royce ili muite wanawake, acheni shobo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba admin, Range utoe wapi wewe? Hebu tupumzishe bwana. Kuna mtu hapa akasema kwamba mje na huku nyumbani kwangu muone na mimi nina Range. Okay, kuna mtu anasema kwamba hayo ni maneno tu jamani. Usitake kuchonganisha mashabiki. Msitake kuchonganisha mashabiki. Ameongea tu, yeye ni Diamond kama yeye, alafu maneno yake sio sheria au mistari ya Biblia mpaka tushindwe kuyapuuza. Unaona? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba da, bwana, ya kubatizwa anatumia vizuri sana domo lake. Kwa mtu mwingine anasema bwana admin, acha hasira basi. Kuna mtu anasema kwamba kama yupo huyo mwanamke mpambanaji akanunue hiyo Rolls Royce. Huyo amekuja kuandika hivyo, wanaitwa Mshedede 2 underscore. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wakati huo bado watu wanasubiria reaction ya Harmonize atajibu nini kwa hiki kitu ambacho Diamond Platnumz amekizungumza bwana. Kuna mtu hapa amesema kwamba wala sina maneno mengi zaidi ya kuwashauri tu kwamba jamani, msizime data, Harmonize ana type kitu. Umeona? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kuna mtu mwingine akasema kwamba alafu Zuchu amenunua Range. Okay. Yeah. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, nyie mnazo hizo za kike au mnawashwa tu mnataka mkunwe? Ameuliza hivyo. Kuna watu kiukweli, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba sijapenda kitu ambacho Diamond ameandika. Kuna mtu hapa amesema kwamba kimeumana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mwambieni Dick Sound hana mfumo huo wa mbele. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo mtaani kwa hiyo mnataka kusema kwamba mnataka kutuambia nini? Kwa mtu anasema da, bwana, hizi ni dharau, ina maana kwamba Konde ni queen. Okay. Haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mitandaoni, watu wamekuja juu kweli kweli mara tu baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo kudai kwamba Range bwana sasa hivi amezirasimisha. Yani amezirasimisha kwamba rasmi Range Rover sasa ni gari za wanadada wapambanaji, yani maqueens wapambanaji hapa town. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu wengi sana kiukweli wamekerwa na maneno hayo ya Diamond Platnumz kuhusiana na hicho kitu ambacho amekisema kwamba how come bwana unasema kwamba Range ni gari za maqueens wapambanaji. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Unahisi kwamba kweli uoga kuna gari ambazo ni specific kabisa kwa ajili ya wadada? Unahisi je kwamba Range Rover kweli ni gari ya maqueens wapambanaji? Unahisi kwa nini Diamond ameandika hivyo? Ilikuwa kwamba anamtupia dongo Harmonize? Unahisi kwamba Harmonize atajisikiaje au kuna nini ambacho Harmonize anaweza kukifanya baada ya kusikia maneno kama haya ambayo Diamond ameyasema? Kwa sababu katika gari ambazo Harmonize alikuwa anavimba nazo hapa town ni Range, alafu leo hii bwana akasemaga Harmonize kabisa kwamba kama una Range usiongee na mimi na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo hii gari hiyo hiyo ambayo alikuwa anavimba nayo Diamond ameipaka matope kidogo kwa upande wake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.